Life.
This advanced formulation has real lemon juice that will cut through greasy stains fast in just one wipe. Wow, that was fast. See how fast it is to remove grease in one wipe?
New Sunlight dishwashing liquid for fast grease removal in one wipe.
This is KTN News.
Mtazamaji, karibu kwenye makala ya Kinyang'anyiro wiki hii ambapo kidogo hatutaangazia kinachoendelea kuambatana na taarifa, lakini tutaangazia pia kuhusiana na kura ya mchujo ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda wa wiki mbili sasa. Zilianza wiki jana, hii leo ni wiki ya pili, na baada ya kuangazia sana katika vyama mbalimbali kutoka mrengo ule wa NASA, mtazamaji, kuanzia kesho vyama ama chama kikuu cha Jubilee kitakuwa pia kinaanza kura yake ya mchujo katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na walitangaza kwamba wamegawanya kura hizo kama mara tatu. Wataanza na kama maeneo kama vile ya kaunti 21 za kwanza kama sijakosea zitafanyika kesho kura za mchujo. Alafu siku ya Jumatatu pia kutakuwa na kura ya mchujo hapa jijini Nairobi, na siku ya Jumanne maeneo mengine ambayo yaliobakia ya kaunti yatakuwa pia ni yenye kupata fursa na kuandaa kura zake za mchujo katika chama hiki cha Jubilee. Lakini kabla hatujaenda ndani sana, hivi sasa anawasiliana kwa njia moja kwa moja na mwanahabari mwenzangu ambaye atakuwa katika ngome ya Murang'a pale. Hivi sasa yuko katika sehemu ya Kiharu kama sijakosea. Lofty Matambo, nadhani unanipata vyema kabisa katika ile tu kutuletea taswira hali ikoje huko wenyeji, kampeni ziliendeleaje hadi hivi sasa ambapo wanajiandaa kwa kuamkia kura hizo hapo kesho asubuhi.
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu. Kama ulivyodokeza ni kwamba ni eneo bunge la Kiharu hili katika kaunti ya Murang'a, na tuko katika mkahawa wa Stanley Heaven ambapo ni kama mita 100 kutoka kituo kimoja cha hapa Kiharu, eneo bunge la Kiharu, ambapo kura zitakuwa zinahesabiwa. Kituo kikuu ni cha chuo cha walimu cha Murang'a, yani Murang'a TTC, ambako tutakuwa tunakita kambi kuanzia hapo kesho ili kujua idadi haswa ya kura zinatoka maeneo gani kwenda wapi. Nafikiri muhimu sana la kutaja mwanzo ni kwamba hapa kama wanavyosema ni kwamba hapa mkarambe utakuwa wa fahali wawili ama farasi wawili, Jamleck Kamau ambaye anataka kuchukua kiti cha ugavana cha Murang'a ambacho kwa sasa kinashikiliwa na Mwangi wa Iria. Vile vile kuna maeneo bunge, kwa mfano kama eneo bunge hilo la Kiharu atokako Irungu Kang'ata ambaye anataka kuwa seneta, ni eneo ambalo linawaniwa sana, liko na wagombezi 12, na vile vile kuna eneo bunge lingine la Kigumo ambalo Jamleck Kamau ndiye anayetaka kuwa gavana. Hao ni maeneo ambayo yamevutia sana wawaniaji, na kama nilivyokupasha hapa maeneo bunge ni 7 na kuna wadi 37, wapigaji kura 450,000. Niko na mmoja ugombeaji ambao wako mstari wa mbele kabisa kuweza kung'ang'ania kiti hiki cha Irungu Kang'ata ambacho yuko tayari kukiacha awe seneta, na nitamvuta hapa.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Bwana Nyoro Ndindi atakuwa anatupasha labda mambo yako namna gani, maandalizi hapa, hali iko namna gani katika kujiandaa kwa ajili ya kesho, ambapo watu watakuwa wanajitosa debeni kuona kama ni wewe utaweza ama kiti kitabaki bila, maanake mwenyewe anataka kuwa seneta.
Kwanza nashukuru sana Lofty kwa kuja kwetu Murang'a, sana sana hapa kwetu Kiharu. Nataka kusema maandalizi iko sawa. Ninataka kushukuru security officers na watu wa chama chetu cha Jubilee kwa sababu wameandalia hii uchaguzi vizuri sana. Na pia napongeza hata wenye tunapigania hii kiti nao kwa sababu hatujaona incident, hatujaona kitu baya yeyote iki happen ama ikifanyika hata tukifanya kampeni zetu venye tumekuwa tukifanya. Yeah.
Ametajika sana Bwana Kang'ata kwa ajili ya shughuli zake, amekuwa mtu wa kutajika. Wewe na wenzako 12 unaona utawapiku vipi ili kuweza kulivaa buti lake na ulitoshelee kabisa kabisa?
Kwanza nataka kushukuru watu wa Kiharu sana, maeneo zote za Kiharu, kwa sababu wamekuwa na sisi tangu nianze kampeni. Hata kura za maoni zinaonyesha ya kwamba Ndindi Nyoro ndiye ako mbele sasa. Na kwanza slogan yetu tunasema ni kunyorosha Kiharu, na kwa Kikuyu sitasema kwa sababu tuko national air. Lakini nashukuru sana watu wa Kiharu kwa sababu wamekuwa na sisi na wamekuwa wakitupigia debe sana, na tunajua ya kwamba siku ya kesho tunagoja ushindi mkubwa sana kutoka maeneo zote za Kiharu, wodi zote. Kwa hivyo niko na uhakika ya kwamba kesho certificate ya Jubilee Mwenye atakuwa nayo kwa mfuko sio mwingine ni Ndindi Nyoro, lakini sio kwa uwezo wangu. Sana sana ni juu ya watu wa Kiharu wenye wamekuwa nyuma yetu, na sana sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza fanya uongee vizuri sana, unaweza fanya jambo zote, lakini ushindi mwenyewe unapeanwa na Mwenyezi Mungu.
Na wewe ni mvutaji ngoma, unavuta ukivutia upande wa kwako ama mwombaji ngoma, lakini labda tu tumeshuhudia maeneo mengine yakiwa na tetesi na mvutano hapa na pale. Pengine kwa upande wako, pengine utufahamishe hapa mmepangaje kwamba kesho hakutakuwa na vurugu lolote kama ilivyoshuhudiwa katika maeneo mengine ambayo ODM imekuwa ikifanya uchaguzi wake huu.
Kwanza nataka kusema vile mipango chama chetu kimefanya, maneno kama ya kutayarisha kama ballot papers na watu wenye watakuwa wanasimamia uchaguzi wa kesho wamefanya vizuri sana. Na nikirudia ile jambo nimesema ya kwanza, OCPD wa kwetu hapa kwetu Murang'a, ukiangazia kama ni Kahuro OCS na pia wa Murang'a East, wamefanya juhudi sana na tumekuwa very peaceful tukifanya campaigns, na pia hata siku ya kesho najua atakuwa gagari sana, hakutakuwa na any incident. Najua itakuwa peaceful, watu watapiga kura kwa njia ya amani, na najua siku ya kesho ikiisha maneno itakuwa tu iko vizuri sana Murang'a yote, na sana sana hapa Kiharu, kwa sababu mbunge mwenye atakuwa ni mwenye anaongea na wewe sasa, Lofty Matambo.
Naam, shukran sana. Huyo ni Nyoro Ndindi, bila shaka amekuwa mchanganuzi wa masuala ya uchumi. Asante sana. Wacha tupate mwingine kwa dakika moja. Manzu pia huyu ni baadhi ya wale 12 ambao nimekutajia kwamba wanataka kiti cha Kiharu. Labda tuambie jina lako na utuambie mmejiandaa vipi katika uchaguzi huu wa mchujo katika chama chenu cha Jubilee.
Jina yangu ni Kiama Muturi. Tumefanya kazi hapa, tumefanya kampeni vizuri sana, hakukuwa na vita au maneno mabaya kutupia wale wengine. Sasa tumejipanga vizuri sana, tuko na agents wazuri. Rais leo alisema kutakuwa na enough security force. Kwa hivyo kesho tunaomba Mwenyezi Mungu, tukiamkia asubuhi tutaenda kupiga kura na mshindi atatokea kesho jioni.
Naam. Na labda katika hali ya mko 12, mmeweza kuhimili vipi mshindo wa watu 12 kung'ang'ania kiti kimoja na nyote katika chama kimoja?
Hedi.
Maeneo mengine vyama ni vingi. Kwa nini hamngekaa chini muelewane kwamba tumwachia mtu mmoja badala ya nyinyi tena mpiganiane kiti kimoja watu 12?
Democracy ni competition, hakuna kiti ya mtu. Mtu akuja aongee na watu wa Kiharu, aeleze sera zake, wakipendelea sera zako wakuchague. Kiama anasema pamoja tunaweza. Tukiwa na watu wa Kiharu tushikane pamoja, tujenge Kiharu yetu. Kiharu iko na shida mingi all challenges, na ni lazima mtu yule anasimama hapa na anataka hii kiti ajue ya kwamba ile challenges atapata hapa ataresolve aje. Hiyo ndio maana tuko watu wengi, na kwa sababu pia mbunge aliyokuwa wa Kiharu ameshaenda Senate, kwa hivyo sasa hakuna mtu ako na kiti, kwa hivyo kila mtu anaweza simama akipendelea atapata luck ama atakuwa hata ama ataanguka.
Ama ataanguka. Naam.
Lakini nataka kuambia watu wa Kiharu, nimetembea pahali popote, ward ni 6, niko na supporters pahali popote, na ikifika kesho saa 10 Kiama Muturi ndio atakuwa nominee wa Jubilee hapa.
Asante sana. Huyu ni Bwana Kiama ambaye ni mmoja wa wagombeaji wa kiti cha Kiharu. Kumbuka Manzu hapa katika maeneo yote bunge 7 ni wimbo ni wa TNA. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba yule atakayechukua kiti hapa, manake wote wale ni vile vyama kati ya vile vyama 13 ambao vilivunjiliwa mbali na kuunda Jubilee. Kwa hivyo wako tayari, kila mtu anajua kwamba hapa ngoma ni kwamba ukishika tiketi ya Jubilee basi bila shaka debeni mnamo Agosti basi utakuwa unaingia moja kwa moja. Kwa hivyo tutakuwa tunakita kambi zaidi Manzu kuweza kukupasha yanayojiri. Kumbuka kiti cha kuvutia zaidi cha ugavana kama nilivyokufahamisha ni kwamba Mwangi wa Iria katika kura ya maoni hapo jana aliwekwa kidedea kwa asilimia 58 dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Jamleck Kamau alikuwa na asilimia 20. Kwa hivyo kuna ngoma kali hapa na kuna wale vile vile wabunge ambao wako katika mrengo wa Mwangi wa Iria na wabunge wengine wako mrengo wa Jamleck. Hayo tutakuwa tunaangalia katika mfumuko mzima, bila kusahau kiti cha mwakilishi wa kike ambacho kinashikiliwa na Sabina Chege ambaye vile vile ni mwenyekiti wa ile kamati ya elimu ya bunge la taifa. Manzu, nakuregeshea kwako, sina la ziada, labda huwe unalo niulize, bila shaka nitakujibu.
Asante sana, nadhani itakuwa vyema tuwape fursa pia wenzangu ama wenzetu ambao pia wako katika maeneo mbalimbali ili waweze kutuarifu na kile ambacho kinachoendelea. Kumbuka huyo ni Lofty Matambo, mtazamaji hapo akiripoti moja kwa moja kutoka katika eneo la Kiharu kule.
Ambako alikuwa akielezea tu maandalizi vile ambavyo yamekuwa siku hii ya leo kuhusiana na kura za mchujo ambazo zinatarajiwa kuanza hapo kesho za chama cha Jubilee. Lakini mwisho, kabla sijakuacha, labda tu tuelezee siku ya leo imekuwaje hasa kwa baadhi ya wagombeaji, na vile vile unajua kuna sehemu pinzani watu wanapingana pale. Je, hali imekuwa shwari kufua ama kuambatana na ule wito ambao umetolewa na Rais Uhuru Kenyatta hii leo kwamba kusiwe na vurugu, na hali ya usalama pia ilikuwa vipi? Kidogo tu Lofty.
Na mwenzangu Manzu, kumbuka tangazo lililotolewa awali na katibu mkuu wa chama Raphael Tuju kwamba shughuli nzima za kampeni zitakuwa zinaisha kwa chama cha Jubilee siku moja kabla. Tangu tulipoingia hapa Murang'a na kuweza kuzamazama nyanjani, tumeona watu wantulia. Nafikiri shughuli zote za kampeni zimezagaa kidogo, isipokuwa tu ni watu kujipanga na wale mawakala wao, ukipenda maajenti, ili kwamba shughuli iwe shwari kabisa. Nafikiri ijapo upinzani ni wa hali ya juu ama ukinzani, kwa kuwa kama nilivyokufahamisha awali ni kwamba chama tuseme ni kama chama kimoja hapa, manake ukiangalia hapa kila pahali rangi ni ngeu ama rangi nyekundu, kumaanisha yale mabango yote ni ya Jubilee. Kwa hivyo ukinzani upo, lakini ni kana kwamba wako tayari kwamba mmoja akichukua kile kiti basi watakuwa pengine wanamuunga mkono. Nafahamishwa hapa na katika durusu zangu kwamba kiti chengine ambacho kama ulivyozungumzia mwanzo kwamba kitavutia ama kitaleta ukinzani mkubwa sana ni kile cha uwakilishi wa kike ambacho Sabina Chege kutokea ama kutokana na ripoti ya jana makura ya maoni ya Infotrack pia ilimweka mstari wa mbele kwamba anaongoza. Kumbuka Sabina ni mwanahabari wa zama. Kuna mwanahabari wengine ambaye anaitwa Waithera ambaye alikuwa kituo cha utangazaji cha Inooro kabla, yeye pia amejitosa pale, na inasemekana kwamba itakuwa ngoma moja nzito sana ya kujua ni nani atakuwa anawaelekeza na kuongoza kina mama hapa katika kaunti ya Murang'a. Lakini nafikiri cha kutaja mno ni kwamba hatujapata tukio lolote la vuta nkuvute, labda hapo kesho inshallah, panapo majaliwa, basi tutakuwa tunafuatizia unyo unyo ili tuweze kuwapasha ni mambo yako namna gani katika kaunti ya Murang'a kuhusiana na uchaguzi mzima huu wa mchujo katika ngome hii kubwa kati ya zile nne katika eneo hili la kati mwa Kenya, Murang'a.
Asante sana Lofty Matambo. Na mtazamaji, bila shaka kuanzia kesho kuwa ukitegemea kituo hiki cha KTN News, manake wanahabari wenzangu wako sehemu mbalimbali kuhakikishia kwamba unaweza kupokea matangazo kwa njia moja kwa moja kuhusiana na kura hii ya mchujo, kama vile tu tulivyokuletea kuanzia wiki jana. Kuanzia kesho pia tutakuwa ni wenye kuleta taarifa hizo, tukianzia na sehemu mbalimbali katika kura ya mchujo katika chama cha Jubilee. Mtazamaji, tukiwa bado tuko kwenye taarifa zetu, chama cha Jubilee kimemtimua Atieno Otieno kama mwenyekiti wa Jubilee kaunti ya Kisumu. Barua ambayo iliyoandikiwa na katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju inasema sheria ya chama haimruhusu mtu yoyote ambaye anayewania kiti cha kisiasa kuendelea kushikilia uongozi wa chama. Atieno anawania kiti cha ugavana kaunti ya Kisumu akitumia kiti cha ama tiketi ya Jubilee.
Today's meeting, we had communication from our Secretary General, Raphael Tuju, clarifying this issue and basically putting it to rest that we cannot, that Kisumu is not an exception to the rule. This is a constitution that addresses all counties equally. So Kisumu is not an exception to the rule, and as such, we have adopted this letter, the communication that came from the headquarters, and by virtue of that, we have then replaced our former chair, Madam Atieno Atieno, with our new acting chair.
Nashukuru kama mimi nimechukulia vile mimi sasa ndio mwenyekiti wa Kisumu County. Tumeshukuru kuwa tuko tayari kufanya kazi tukiwa tumeshirikiana na watu wote kutoka kwa ofisi yangu ambaye tuko nao hapa. Tuko tayari kuenda nje kufanya kazi na kutafuta kura ya wafuasi wetu, watupe kura ya president na wale ambayo wanagombania viti katika nyadhifa tofauti hapa Kisumu.
Katika taarifa nyingine, mtazamaji, ambazo si za siasa, wanafunzi katika chuo kikuu cha Kisii wamekanusha taarifa za hivi majuzi kwamba chuo hicho kimedorora na kusema kuwa ni porojo zisizo na ukweli.
Viongozi wa chama cha wanafunzi chuoni humo wamekariri kwamba licha ya changamoto, chuo hicho kimekuwa kikijizatiti kuhakikisha kwamba viwango vya elimu vinasalia kuwa vya juu na vyenye kuridhisha.
With a very comprehensive partnership program with overseas universities like Minnesota, USA, Kisii University continuously provides its students access to subscribed e-books, online journals, and a vast virtual library which has a rich research and learning content. Having a quality and assurance board that constantly monitors academics programs, research programs, lecturers, and students' attendance classes to ensure that quality is not compromised under any perceivable circumstance. An academically empowered and oriented teaching and non-teaching staff fraternity that selflessly supports students to learn, perform, excel, and
Na mtazamaji, basi kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba kwenye kipindi hiki pia tutawasiliana na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye yuko katika mji wa Eldoret hivi sasa. Nadhani Gavana Jackson Mandago unatupata vema kabisa mheshimiwa.
Nawapata vyema kabisa.
Asante sana, karibu sana kwenye kituo chetu hivi sasa. Tunakupata vilivyo, umekuwa kwenye mstari wa mbele kwenye kampeni. Jana tuliangazia kampeni zako ambazo zilitatiza usafiri kidogo katika sehemu ya Eldoret pale, lakini ziliendelea vyema. Hivi ujumbe wako ni upi wakati ambapo tuko katika dakika za lala salama? Maanake nasikia tayari ni kama kuna mihemko sehemu hiyo. Una yapi ya kuambia wakazi katika kaunti ya Uasin Gishu kabla ya uchaguzi huo wa mchujo kuanza?
Kwanza kabisa ni kuambia wakaaji wa kaunti hii ya Uasin Gishu shukrani kwa kunipa muda niwe kiongozi yao, na kwa muda huo mimi na uhakika wameona ile kazi nimeweza kuwafanyia. Ya pili ni kuwahimiza ya kuwa kesho wajitokeze kwa wingi ili waweze kupiga kura na kuchagua viongozi wao upya, tuweze kuendelea na kazi ya kujenga taifa na kaunti la Uasin Gishu. Kwa hivyo kwanza kabisa nataka kuambia kesho waamke waende vituo vya kupiga kura. Ni haki ya kila mwana kaunti hii kwa kuchagua wale viongozi ambao wanataka.
Mheshimiwa Mandago, jana kwenye mkutano wako ulisikika ukisema kwamba kidogo kuna wanasiasa fulani wanaingilia kampeni ama siasa katika sehemu hiyo, na vile vile ukasema kwamba kuna madai kwamba maafisa karibu 1000 wametumwa katika sehemu hiyo ili kuja wako na njama za kuiba kura. Sijui utatuambia nini kuhusiana na madai haya?
Kwanza kabisa wacha ni kurekebishe. Nilisema kuna maafisa wametumwa 1000 na natumai walitumwa kulinda usalama. Na hiyo ndio kitu muhimu sisi tunataka kama wakaaji wa kaunti hii. Na nilisema wasitumike na baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakitangaza hapa kusema ati oh, tumepanga, mtaona, tutaiba kura. Na mimi natumai hawa kazi yao itakuwa ni kuhakikisha kuna usalama wa kutosha ili wananchi wa kaunti waweze kupiga kura kwa amani. Ya pili, kampeni zangu jana ziliendelea vizuri, japokuwa tu kuna baadhi ya viongozi na sio vizuri kusema kuna viongozi wale hama pale. Mimi nataka kusema wasi kuna MCA mmoja hapa wa Huruma anaitwa Chomba. Yeye ndio alirusha furugu, anisuia watu yangu ya kampeni, na watu yake waliweza kupiga supporters wangu na wakachoma pikipiki sasa 2 na pikipiki zingine 6 wakasichukua. Na mimi niliambia county commissioner na askari waweze kuchukua hatua ya haraka. Na huyu Chomba amekuwa na mazoevu ya kuchochea siasa ya ukabila. Wakati mwingine ashatangaza akasema kabila fulani waende wafanye biashara kule Ziwa. Mimi nataka kusema kama kiongozi wa kaunti hii ya kuwa hatuna nafasi ya watu kuleta mikawanyiko. Na pia mimi nataka kusema wale wapinzani wangu wafanye siasa ya amani, sio kuja hapa kugawa wananchi katika misingi ya kikabila. Kienda sehemu ile, oh gavana amesema, oh nilisikia alisema, na ili hali hauna ukweli wowote ya kuwa mimi nilisema haya. Mimi nataka kusema ile ya muhimu ni sisi kama wananchi wa hapa, ni sisi wenyewe ndio tutafanya uamuzi ni nani atakuwa kiongozi wetu. Na mimi nataka kusema hii kama ngome ya Jubilee, tunataka uchaguzi ambao ni huru na ni wa haki. Na sio siri Sio siri kuwa kuna wahusika ambao wanatoka ofisi ya naibu ya rais, na hawa ndio wamechangia pakubwa kuharibu siasa katika North Rift hii, kwa sababu hawa ndio wanachochea viongozi wale wako kwa viti na kuchochea hawa pia na wananchi. Na mipango kama ya watu kwenda kuleta watu kutoka kaunti nyingine kuja kukata kura katika kaunti hii, pia hiyo ndio inachangia mtafaruku. Na mimi nataka kusema kama huyu MC wa Chomba ameenda kule Moi's Bridge, akaenda akasanya watu ya jamii fulani kutoka kaunti ya Trans Nzoia, Karara, hiyo yote amewasanya kuja Moi's Bridge. Mpango ni ile tu ya kupanga usiku na mchana, tutafukuza fulani, tutafukuza fulani. Nafikiri hiyo siasa haina nafasi katika Kenya hii. Na mimi nataka kusema jinsi Mheshimiwa Rais alisema, wale watazua fujo wachukuliwe hatua. Basi mimi nasubiri kuona kama Chomba atachukuliwa hatua na serikali, kwa sababu hatuwezi kubali. Kaunti hii tumeendesha kwa miaka 4, hatujakuwa na mtafaruku yoyote, hatujakuwa na makabila kusosana. Kwa nini sasa wakati uchaguzi umekaribia ndio watu hapa wanakuja na fitina, oh jamii hii, jamii ile? Hiyo mimi kama kiongozi wa hapa nimesema siwezi kubali kama.
Vyema kabisa Mheshimiwa Mandago. Hapa pia nataka nisisitize zaidi, tayari kampeni zimefanyika kutoka kwa pande mbili. Kumekuwa na hali ya migawanyiko, kumekuwa na vurugu ambazo tuliweza kuzishuhudia hata tukaziripoti sisi. Wewe kama kiongozi kutoka sehemu hiyo unafanya nini kuhakikisha kwamba unawaleta jamii ile pamoja kabla ya kesho, wakati ambapo itakuwa ndio wakati wa kupiga kura hizi? Una ujumbe gani kwa wananchi wakati ambapo tayari kuna migawanyiko?
Kwanza kabisa mimi nataka kuambia wananchi wa kaunti hii wasikubali kamwe hata kidogo kubali kugawanywa na wale watu wamefika kaunti hii haijapita miezi 3, ili hali sisi tumekuwa viongozi hapa miaka 4. Kwa hiyo miaka 4 hatujaweza kupata matatizo yoyote. Kwa hivyo nataka kuambia wananchi wakatae hao viongozi wenye hawana sera, kazi yao ni matusi, kuita wengine maskini. Hawa wamejifanya ni kama hawa ndio Mungu anagawa mali katika hii dunia. Mimi nataka kuambia wananchi wa kaunti hii wakatae katakata kutumiwa na watu wamekuja hapa kwa miezi 3 kujitafutia ya kibinafsi, ili hali hawajali maslahi ya wananchi wa hapa.
Kuna lugha ambayo imetumiwa mapema hii leo na mpinzani wako ambaye ni Zedekiah Bundotich. Tulikuwa naye mchana kwa lugha ya Kiingereza na ametaja kuwa alidai umekuwa na ukitumia lugha ya kugawanya ili kuuza sera zako. Utasema nini kuhusiana na kauli hii ambayo alizungumza leo mchana?
Unajua, dalili ya kushindwa ni kwenda kulalamika kila saa. Yeye mwenyewe ndiye amekuwa akitumia lugha chafu kuliko kiongozi yote katika wale watu wanaomba kura. Ashaniita majina yote katika hii dunia, lakini mimi sitishiki. Hata niite maskini, aseme yoyote nimesema, mimi sitaki kujua. Mimi ile najua wananchi wa kaunti wana imani na mimi. Na mimi nataka kusema hivi, yeye akiwa na mmoja wale wanawania kiti ya ubunge Kapseret Kewa, jana walipanga njama ya kuharibu kampeni Sangu Town. Hiyo mtafaruku ulishuhudia, hao wenyewe walikuwa wamepanga na kuthibitisha, walikuwa wanataka kushuhudia vile sisi tutachapwa na mawe na kuleta furugu. Walikuja na helikopta kuzunguka kuangalia karibu mara tatu kuangalia kama kuna furugu inaendelea. Lakini raia wa kaunti hii wanaelewa vizuri, lazima tukae kwa amani, lazima tuishi pamoja, na sisi tumekataa hiyo maneno ya kuja kugawana sisi. Lakini mimi nataka kusema kwa wazi, hasa kama wafuasi wa Jubilee, kama tunasema tuko pamoja, tuwe pamoja ukweli. Hapana maneno ya watu wengine kusema tuko pamoja na usiku wanashinda wakipanga mkutano ya kusijui kuelekea wapi. Kama tuko pamoja, watu waseme tuko pamoja. Mimi ni mmoja wa wale viongozi ambao siwezi sita hata kidogo, na sina aibu kuambia mtu ukweli jinsi ilivyo. Na mimi sitarudi nyuma kwa msimamo wangu wa kisiasa. Mimi nasimama kidete katika chama cha Jubilee, lakini siwezi yumbishwa yumbishwa na hata wale watu hawaombi kura. Wanakaa starehe kwa ofisi na kusema nataka kupanga, tutoe huyu, tuweke huyu, tutoe huyu, sijui tufanye nini na huyu. Hao ndio wamekuwa wakituletea matatizo katika chama.
Mheshimiwa Mandago,
Na yeye kama angekuwa anataka siasa,
malizia malizia tu mheshimiwa, tunajaribu kumalizia kufunga kipindi chetu.
mimi namalizia kusema mimi nataka kusema mgombezi wangu Bundotich ndio yeye tangu afike hapa kufanya kampeni kwa hizi miezi 3 ambayo amefika, yeye ndio amekuja kuzua uhasama ya makabila.
Akienda kwa jamii ya Wakikuyu anaenda kuambia Mandago amewadharau. Akienda huko kwa jamii ya Wakeiyo anaenda kuambia Mandago amedharau. Kwa nini hii miaka 4 yote hajasikia ya malalamishi? Mimi nataka kuambia yeye na hiyo kabila yake aende mbali. Na si ati ukioa kwa jamii fulani umeoa wanawake wote kutoka kwa hiyo jamii. Wewe enda omba kura kama wale watu wote wanaomba kura. Pana kumangamanga hapa na kusema oh, piga mimi kura, mimi ni semeji. Kwani maneno ya uongozi iko na usemeji?
Mheshimiwa Mandago ambaye ni gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, na semi hizo hapo kali kiasi, lakini nadhani alikuwa anazungumzia pia baadhi ya semi ambazo zilitolewa mapema mchana wa leo na Zedekiah Bundotich ambaye ni mgombezi ama ni mpinzani wake katika nafasi hiyo. Sisi chetu mtazamaji tu ni kuwatakia kila laheri, kudumisha amani, manake shughuli hii inatarajiwa hapo kesho. Asante sana Mheshimiwa Mandago, tumekupata vyema kabisa. Letu tu ni kusisitiza kama wanahabari kwamba tutakuwa tukifuatilia taarifa hizi, na cha msingi amani basi mtazamaji iwepo sehemu yoyote pale utakaposhiriki katika kura hii ya mchujo, na maana kura zinakuja siku moja na baada ya hapo maisha yanaendelea. Cha msingi ni kuangalia namna ambavyo utaliendeleza taifa lako ili katika siku zijazo pia vizazi vijavyo wawe ni wenye pia kunufaika navyo. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa zetu. Tumekuwa nawe kuanzia mwendo wa saa 10 hadi sasa ambapo tunatamatisha taarifa hizi. Naomba tukutane tena hapo kesho. Tutakuwa kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba wanahabari wenzangu wako maeneo mbalimbali. Kesho ni siku nyingine ambapo tutakuwa tunakuletea taswira kamili ya kura ya mchujo katika chama cha Jubilee kwa mara ya kwanza. Jubilee wanaanza kesho, warudi tena siku ya Jumatatu na Jumanne wamalizie baadhi ya kaunti ambazo walikuwa wamezitaja. Alafu vile vile katika siku ya Jumanne, kama sijakosea, siku ya Jumamosi mtazamaji, vile vile kutakuwa na kura zingine za mchujo katika ukanda wa Pwani, na pia vile vile tutakuwa ni wenye kukuangazia kinachoendelea. Kando na hayo, pia vyama vidogo pia tumeweza kupata taarifa zao. Kuna